Kubwa sasa ya kufanya. Tuna kazi kubwa ya kufanya ya kuhakikisha Chama cha Mapinduzi kinashinda. Tumepigana kwamba Esther na wenzake wale wamepita, lakini sasa sio Esther. Saa hizi tunakipigania Chama cha Mapinduzi, akiwemo mzee wangu Waitara pale, yeye naye ni CCM, sio Waitara. Tunakipigania chama cha CCM oye. Kwa hiyo akina mama hapa nikianza kuzungumza sisemi namuombea kura Esther, nasema nakiombea kura Chama cha Mapinduzi kwa nafasi ya ubunge, nakiombea kura Chama cha Mapinduzi kwa nafasi ya urais, nakiombea kura Chama cha Mapinduzi kwa nafasi ya udiwani wa kata. CCM oye! Akina mama oye! Mmenielewa? Mnanielewa vizuri? Ninasema hivyo ili kuwaondoa nyinyi katika fikra zile za kwamba mimi ndio nilikuwa sijui wa Esther, mimi nilikuwa wa Waitara, sijui nani alikuwa wa nani, wa nani na wa nani. Tulishamaliza hiyo biashara. Mmenielewa? Yule wa nani, yule wa nani, yule wa nani, tulishamaliza hiyo biashara. Sasa ni wa CCM, hayupo tena wa mtu, yupo mgombea wa chama cha hapo tu. Hata mtakapokuwa mnatoka humu ndani, mkitoka huko nje, wenzenu wakiwaambia mlikuwa kwenye kikao cha nini? Ah, tulikuwa kwenye kikao chetu cha kuhakikisha chama chetu kinashinda. CCM oye! Hivyo basi niwaombe wanawake wenzangu, kuanzia leo nilivyokuja mimi mwenyekiti wenu, najua mlishaanza kuvunja makundi yenu huko. Sasa leo ndio yavunjike kabisa, yaondoke kabisa. Shetani akashindwe na alegee, asiendelee kuwepo katika vichwa vyenu, asiendelee kuwepo katika vinywa vyenu. Sasa ikabakie ni chama cha CCM oye. Niwaombe sana sana sana, tuondokane kwamba mimi nilikuwa mtu wa fulani na huyu mtu wa fulani na huyu mtu wa fulani. Sasa tunaungana, tunakuwa kitu kimoja, tunaungana, tunakuwa CCM, tunatafuta kura za Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye ndio rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anayetokana na chama chetu. Na chama chetu sisi katika utaratibu mzima safari hii tumemsimamisha na alikuwa mgombea pekee, tukampitisha kwenye mkutano mkuu, akapatikana na mgombea mwenza, na mgombea mwenza alishapita huko, au sio? Kwa hiyo sasa hapa tunachokifanya ni kutafuta kura za rais anayetokana na chama chetu, kutafuta kura za mbunge anayetokana na chama chetu, kutafuta kura za diwani anayetokana na chama chetu. Niseme nisiseme? Kwanza haijapata kutokea toka nchi hii imeumbwa, hii nchi ya Tanzania haijapata kutokea Chama cha Mapinduzi kumsimamisha mgombea urais wa kuchaguliwa kwa kura kwenye sanduku Dr. Samia Suluhu Hassan. Haijawahi kutokea, haijawahi kutokea. Ni safari hii tunajua kwamba huyu alikuwa rais, alikuwa rais kwa mujibu wa katiba. Baada ya ndugu yetu Dr. John Pombe Magufuli kufariki, akaingia kwa mujibu wa katiba. Mnalielewa hilo eh? Sasa anakwenda safari hii, tuionyeshe dunia, tuionyeshe Tanzania kwamba Dr. Samia Suluhu Hassan anaondoka na kura 90%. Piga kelele kwa
Za ndio ifikapo 29 Oktoba. Lakini pia ninapenda kuomba kura kwa ajili ya wabunge wetu, nikianza na mbunge wetu Esther Matiko, lakini pia Mheshimiwa Waitara. Mama zangu, ninapenda kuomba kura za madiwani wetu wa Chama cha Mapinduzi. Madiwani wetu wakipata kura za kishindo, basi madiwani wetu wa UWT nao pia watapita bila kupingwa. Wakina mama oye! Mama zangu, katika historia Huu ni mwaka wa kwanza kumpigia kura rais mwanamke. Wakina mama tuna kila haja ya kutembea kifua mbele, kwa sababu siku zote tumekuwa tukipiga kura kwa marais wanaume. Uongo kweli? Na Mungu ametuona kilio chetu. Tumesema wakina mama tunapenda tusikilizwe, tunapenda tupate haki. Hii ni fursa yetu, tuitumie barabara ipasavyo. Mama zangu, tutakapotoka hapa, usione ukakaa mwenyewe kwamba nitapiga kura peke yangu. Tafuta wakina mama 10, wale wakina mama wa kawaida.
Ngumu mtoto wa maskini kusoma. Shule zilikuwa zipo, ada ilikuwa ni ngumu, lakini sasa hivi mtoto anasoma bure kuanzia form 1 hadi form 6. Hiyo ni faida ya Chama cha Mapinduzi kwa mama yetu Samia. Amejenga madarasa. CCM oye! Ninaomba sana tusikosee, tuchague madiwani wa CCM, tuchague wabunge wa CCM.
Ya kuwa wamoja, tuna jukumu la kuwa wamoja na kujiweka kwa pamoja, kushirikiana kwenda kuamua hatima ya maisha yetu, lakini hatima ya maendeleo yetu na hatima ya Tarime yetu, lakini kikubwa hatima ya kuendelea kuwa na amani na utulivu kwenye nchi yetu. CCM oye! Na hii hatuipati kwenye chama kingine chochote ila ni Chama cha Mapinduzi. Chama cha Mapinduzi. Naomba kura nyingi za ndio kwa Daktari Samia Suluhu Hassan. Ameendelea kuimarisha mafanikio mengi tuliyojiwekea, aliyoyakuta, na ameendelea kuleta mengi kwa ajili ya kuboresha maisha yetu wa Tanzania, lakini maisha yetu wana Tarime. CCM oye! Mimi ni mbunge mteule wa wafanyakazi. Tulikuwa tuna shida kubwa kwa wafanyakazi. Kuanzia 2021 hatujawahi kupandishiwa mishahara. Uongo kweli wafanyakazi? Humu wote ni wafanyakazi, si ndio? Nimesimama hapa naenda kuwawakilisha bungeni wafanyakazi binafsi na wa serikali. Humu hamna wafanyabiashara? Sio wafanyakazi. Wafanyakazi wote mikono juu. Mikono juu. Lakini niseme jambo moja tu, ameongelea dadangu hapa Mary ishu ya ajira. Ni watoe wasiwasi, kwenye ilani yetu mpya swala la ajira limeandikwa.